Kingwendu imekuwaje huyu
Mimi hata sijui kilichomkuta, lakini binafsi yangu sikupendezewa. Na hata yeye mwenyewe anajua alichokifanya kukifanya kitu kizuri. Sijui nani alimshawishi, yeye tabia hiyo hana. Na mtu tu alimshawishi.
kwamba kafanya hivi? Kwa sababu inashusha brand, unajua eh?
Sana tu. Wewe ndo kamwombe mtoto ambaye kakukuta. Na kuna maskini wangapi? Kuna walemavu wangapi? Wasiombe wao. Ukaombe wewe mtu na mikono yako na macho.
Ya hivi ukisikia hakuna shido, kitu gani kinakuja kichwani mwako? Mimi moja kwa moja namkumbuka Mwamba ambaye mpaka hivi sasa ameweza kuwa bora kutokana na kile kitu ambacho anakifanya. Bambo, moja kati ya comedian ambaye anafanya vizuri kweli kweli. Ameanza long time ago, lakini mpaka hivi sasa ameweza kuendana na wakati uliopo hivi sasa. Leo tuko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu, atuambie nini siri ya kuwa bora mpaka wakati huu. Tunajua kwamba kuna vijana mbalimbali mpaka hivi sasa wanakuwepo, lakini yeye anaendana na huo huo upepo. Ikiwezekana kuna vijana wengine anawazidi kwa ubunifu. Tuko naye hapa tuweze kuzungumza naye kiunaga ubaga. Jina langu ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera amesimama director Ethe, ndo ambaye anahakikisha sisi tunakuwa katika muonekano mzuri. Mzee wa hakuna shido,
Kuni shido kama kawaida.
mambo yanaenda.
Mdogo mdogo bila kusukumwa.
Anaona siku hizi mambo safi,
Ndio maana yake mdogo mdogo, si unajua tena.
au sio? Mimi nataka kujua kitu kimoja, Bambo amekuwa bora, yaani umeanza muda mrefu, sio wengine wakati tuko wadogo, lakini mpaka kufika hivi sasa Bambo ni yule yule. Siri ya Bambo kuwa hivi ni nini?
Mimi kwa sababu sina kopi.
Ndio.
Mimi ni original.
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu vinatokea kwa sababu ya uhalali wangu wa original.
Ndio.
Kwamba mimi ni mtu ambaye kwa kweli sikopi kwa mtu. Naweza nikakopi kutokana na kawaida, lakini nina malengo fulani. Najua hiki kizuri, najua hiki kibaya.
Ndio. Watu walikuwa wanawaza labda kwamba kuna stories zingine, labda unaomba msaada kwa vijana wa kizazi sasa, kizazi hiki ambacho kipo hivi sasa.
Hamna. Ningeomba toka siku za nyuma. Lakini mimi ni kwamba jungu kuu alikosi ukoko.
Legend.
Yeah, of course.
Kitu gani ambacho kiko nyuma ya mzee Bambo ambacho sisi hatukijui na mashabiki ambao wanakuangalia hawakujui kuhusu Bambo?
Ni mtu tu wa kawaida, yule yule tu kama wanavyoishi watu wengine. Lakini kikubwa tu ni kwamba upande wa sanaa ni vitu ambavyo vimetokea kwangu mimi ni naturally.
Ndio.
Kwa hiyo huwa situmii muda mwingi sana kufikiria. Nikiwaza tu kitu kimekuja hapo hapo.
Yaani ile papa?
Kama mchimbaji almasi sio mpaka nichimbe shimo kubwa. Naziokota kwenye mchanga tu.
Yaani kiujumla wewe hauforce.
Mimi si force. Yes, force.
Hiyo ni talent.
Talent yangu kabisa.
Mpaka kufika hivi sasa kutokana na comedy ambacho umefanya, kitu ambacho unajua kabisa kwamba hiki nimekipata kupitia comedy na kimeleta historia kwa upande wako.
Ni vingi tu ukiachilia maisha, uhai, lakini vitu vingi tu ambavyo nani, kwa sababu sanaa imeweza kunisaidia kufahamiana na jamii vizuri, kuvuka mipaka kinafsi, alafu pia kufahamiana na watu wengi.
Ndio. Unafanya kazi na Mtanga. Mtanga ni mtu wa namna gani?
Amtaka ni binadamu tu wa kawaida, mtu wa kawaida tu kama watu wengine, na anastahili kuwa mtu katika watu.
Ndio.
Ana majivuno, ana nini, ana nini, muelewa.
Kuna siku uliwahi kukosana na Mtanga?
Kwani kukosana si kawaida? Mtu anakosana babako mzazi bana. Ni sehemu ya maisha, ni kurekebishana.
Ndio.
Lakini sio kivile.
Ilikuwaje? Nataka tujue hiyo situation ilikuwa kuwaje na mkasovu vipi hilo tatizo lenu?
Yani ni mambo ya kawaida tu. Yani ni mambo ya kawaida kama mnaweza kukosana baba yako, mkakaa, ukatumwa wewe nenda sehemu fulani, wewe ukakataa kwa sababu mimi siwezi kwenda bwana, mdogo wangu yupo, lakini baba akasema nakutuma wewe na maana yangu mkakwazana. Ni baadhi ya vitu vya kawaida tu, yani sio kusema ikawa ni tatizo solution kubwa, hamna.
Lakini kwenye kazi combination ambayo ilikuwepo watu wanaifurahia na wewe unapenda sana kufanya kazi nao.
Ndo maana yake, yani tuko pamoja yani kitambo.
Nataka kujua kuna kipindi rafiki yako Kingwendu alikuwa akisema anaomba msaada kwa Diamond Platnumz apatiwe gari. Watu wengi wakawa wana doubt kwamba Kingwendu imekuwaje huyu? Mbona saizi anaomba msaada wakati ni legend kwenye hii kazi? Wewe ile yale ambayo alikuwa anapitia rafiki yako ulikuwa unaionaje wewe kama legend?
Ndio maana mimi nasemaga bwana, kila mmoja anakuwa na maamuzi yake.
Yeah.
Mimi hata sijui kilichomkuta, lakini binafsi yangu sikupendezewa. Na hata yeye mwenyewe anajua alichokifanya kukifanya kitu kizuri. Si nani alimshawishi yeye, tabia hiyo ana. Na mtu tu alimshawishi.
Kwamba kafanya hivi kwa sababu inashusha brand, unajua eh?
Sana tu. Wewe ndo kamwombe mtoto ambaye kakukuta.
Kwa hiyo Bambo wewe huwezi kufanya hicho kitu.
Yani kikawaida kwamba hata wazazi wetu tulikuwa tunaishi nao zamani walikuwa wanatukataza hata kula kwa watu.
Ndio.
Leo hii utoke hadharani kwenda kuomba kwa mtoto, kuna maskini wangapi, kuna walemavu wangapi, wasiombe wao, ukaombe wewe mtu na mikono yako na macho.
Kwa hiyo Mwamba alikosea pale.
Amekosea. Amekosea sana.
Game ya sasa hivi ya vijana wanachipukia kweli kweli kwa upande wa comedy. Unaweza kuzungumziaje uwepo wa comedy wengi na vitu ambavyo wanavifanya kwa wakati huu?
Komedi wapo wengi hivyo hivyo, kwa sababu si riziki na hii ni ajira.
Ndio.
Na mnapokuwa wengi changamoto zinakuwa nzuri.
Ndio.
Mnashindana kweli, anayekuwa anapatikana one is the best.
Ndio.
Lakini kusiwe na madharau, matusi, masimango.
Ndio.
Kwamba wewe unataka ili ujulikane umtukane mwenzio.
Ndio.
Wewe fanya kazi yako ikulete. Ila kuongezeka kwa wasanii ni vizuri kwa sababu ni kazi, wataishi vipi?
Ndio.
Yeah.
Nataka kujua katika vijana wote ambao walikuwepo, kuna wote ambaye aliwahi kuja kukutafuta akamwambia Mzee Bambo, wewe ni legend, kuna kitu changu hiki, labda naomba msaada wa kitu fulani, mkazungumza kidogo?
Wapo wengi tu, lakini sio lazima kuwa mention. Wako wengi, wengi tu.
Wengi sana. Katika hao ambao waliokuwepo, nikwambia unitajie watatu ambao unafurahisha na kile kitu ambacho wanakifanya.
Watatu.
Watatu ambao ni best kweli kweli.
Mimi nina wengi sana, wala hata nikisema nitaje watatu.
Mimi nitaja watatu katika hao wengi, mimi nataka watatu.
Okay. Na kuna msanii mmoja anaitwa Mzee Chupi.
Mzee Chupi.
Anafanya vizuri.
Ndio.
Kuna msanii mwingine, kuna dogo mmoja anaitwa Dogo Blackstone.
Blackstone.
Naye anafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna dogo mmoja anaitwa Juma.
Juma.
Yuko pale stand up comedy pale.
Yeah.
Juma.
Au unawakubali kweli kweli.
Nakubali sana.
Unavyoona inatokea situation kwamba labda kijana ambaye anakuwa kwenye tasnia hii anakosea, alafu watu wanamuataki kweli kweli kutokana na kile kitu ambacho anakifanya baada ya kumtia nguvu. Ilitokea juzi kwa Said Said. Wale watu ambao namna ambavyo walikuwa wanamuataki, wewe ulikuwa na maoni gani juu ya kile kitu? Kwa sababu kila mtu alikuwa anaelezea kwa negative namna ambavyo alifanya.
Bwana, haya ni mambo ya dunia tu yametokea.
Ndio.
Unaona bwana, yeye mwenyewe ashapata fursa ya kujifunza.
Ndio.
Unajua wasemaji wanakuwaga wengi sana kutafuta ubwabwa. Mbona mwenye rahisi ya kusema? Ni fitina tu, watu wanajua sana kuongea. Watu wanajua sana kuongea. Usimuongelee mtu kama kakosea atafikiriwa yeye na rais.
Ndio.
Wewe unaongea pembeni, wewe nani? Ni fitina tu fulani.
Watu wengi sana wanazungumza.
Kaongea pale kajiamini nini. Ameongea amejiamini, kwani shida ya nini?
Najua wewe shabiki wa mnyama, nataka tumalize kiunyama unyama.
Ndio.
Bwana, mmekosa kombe.
Mimi nafikiri ni sehemu moja tu, pamoja inaniuma, lakini kitendo cha kuchezea hapa kwetu fainali Simba nafikiri ni mara ya pili.
Ndio. Ndio.
Tuna bahati sana kuja kuchezea hapa.
Ndio.
Nafikiri wengi, nashukuru Watanzania wengi wamepiga picha. Watu hadi mwana Kwelekwe kule Nungwi wamepiga picha na wana picha ya kombe ya shirikisho.
Ndio.
Kwa sababu ilikuwa live, Simba zikalileta. Hapo nani zile nini tumevaa zile.
Medali.
Tumevaa.
Yanga walikuwa wanawatesa kweli na medali zao.
Yani ile ilikuwa kelele tu, na wao ndio mmoja wapo wa kuombea sisi mpaka tumelikosa lile, kwa sababu hawakuwa serious katika maombi.
Ndio.
Walikuwa wanatuombea vibaya. Sasa bado wao zamu yao na sisi tutawarudishia.
Na nyinyi mtacheza mchezo wao.
Tutawalipizia hivyo hivyo. Tutawazomea. Lakini naamini safari Yanga walijitahidi sana kuwa na sisi.
Bampa tu bampa.
Bampa tu bampa.
Lakini imewauma kiasi fulani.
Imetuuma kwa sababu unajua bwana, kila mmoja anayefanya kitu mwisho wake anategemea afikie malengo.
Ndio.
Unaposhindwa kufika malengo leo inauma sana. Lakini naamini kwa ya Simba hii msimu unaokuja tunachukua kombe hata champion.
Anze bambo.
Haki ya Mungu nakwambia, fitina zinajulikana tu.
Kitu gani kinakupa wewe hasira kwa jua kabisa kwamba
Tushacheza viwanja vyote hivyo, tutavirudia tena, timu zenyewe zile zile, tarudia tena ule ule.
mule mule.
Kwa hiyo tutasemana vizuri bwana, kazana, kaza msuli.
Bana, lolote ile la kumalizia, tukianzia na kwa upande wa tasnia yako wewe mwenyewe.
Sanaa ni kama kazi zingine, tabia njema ni silaha.
Ndio.
Wengi wanabadilika kutokana na sanaa. Mwingine akiigiza jambazi mtaani anakuwa jambazi. Si kweli. Unachokitenda ni kuonyesha kioo cha jamii, unaonyesha yale mambo yanayofanyika kwenye jamii, lakini usije ukaishi katika kile unachokifanya. Kile kiwe baki kama kuwa ni matarajio ya product zako za kazi, unawini vipi, umeshika vipi tasnia, lakini usije ukaikti mwizi ukaja kuibia watu kweli mtaani, alo watakuua.
Hujapiga bado hakuna shida.
Kwani kuna shida? Hakuna shida. Azendo.